Video hii inaweza kubadilisha maisha yako ya kazi mwaka huu 2025. Ndani ya dakika moja utajua nini cha kufanya ili waajiriwa waanze kuku inbox badala ya wewe kuwafuata. Mwaka ni 2025 na kama bado unatafuta kazi, hii ni video kwa ajili yako. Tuende kazi. Sasa katika video hii nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuweza kupata kazi mwaka huu 2025. Hatua tano au mbinu tano muhimu ambazo zitakufanya wewe uweze kupata kazi ndani ya mwaka huu 2025. Kaa mwanzo hadi mwisho wa video hii. Hatua ya kwanza kabisa ni CV ya kisasa au mbinu ya kwanza ni CV ya kisasa. Hatua ya kwanza, boresha CV yako. Sahau zile CV za zamani zisizo na uhai. Tumia muundo wa kisasa, onyesha skills zako, mafanikio na lugha ya sekta husika. CV yako inapaswa kukuuzisha kama bidhaa ya kipekee. Mbinu namba mbili ni LinkedIn profile. Hatua ya pili, weka profile kali kwenye LinkedIn account yako. Hii ndiyo sehemu waajiriwa wengi wanatafuta vipaji. Ongeza picha ya kitaalamu, bio yenye mvuto na anza kujenga mtandao wako wa kitaalamu. Namba tatu ni skills mpya. Mbinu namba tatu ni skills mpya. Hatua ya tatu, jifunze skills mpya kila siku. Mwaka 2025 kazi nyingi zinahitaji ujuzi kama AI, digital marketing, data analysis na communication. Tafuta kozi mtandaoni, nyingi ni bure. Kozi nyingi mtandaoni ni bure, unaweza ukasoma kozi yote ya kuongeza skills yako. Namba nne ni maombi yenye akili. Mbinu namba nne ni maombi yenye akili. Hatua ya nne, omba kazi kwa akili. Usitume CV tu bila mahali. Chagua nafasi, usitume CV kila mahali, chagua nafasi unazoendana nazo kweli. Tengeneza cover letter fupi inayovutia na personalize kila maombi. Namba tano na ya mwisho ni networking. Networking ni kila kitu. Kazi nyingi hupatikana kupitia watu tunaowajua. Uliza, shiriki kwenye matukio, ongea na nafsi yako, inaweza kuwa karibu kuliko unavyofikiria. Sasa mpaka dakika hii tayari umeshazijua mbinu tano au hatua tano za kupata kazi mwaka huu 2025. Kumbuka, jitume, jionyeshe, jiamini. Like video hii, share na wenzako na subscribe kwa tips zaidi za kitaalamu. Safari yako ya ajira inaanza sasa. Asanteni na karibuni.